Changamoto zipi? 99% ninaokutana nao wanatumia karanga na wananung'unika mambo mengi sana. Wengine wanakuambia hata mishipa ya damu haionekani, wengine wanakuambia ngozi yao imeharibika, wengine wana vidonda, wana vitu vingi mno ambavyo vinawashughulisha katika safari yao ya maisha. Katika tafakari yangu kuhusu hawa watu ambao wao wananipa mrejesho au wanashirikiana nami kuniambia T.R.Msigwa, hatujafikia katika lengo, nikawaza kutengeneza namna gani tunaweza kupata kitu ambacho kinaweza kikanyonya sumu kutoka kwenye damu na ikatoka kwa njia ya ishara fulani, lakini mwili ukawa unabadilika. Nafikiri tunasubiri majibu ya marafiki zangu ambao tunaendelea namba 3. Tukiona siku 3 zijazo hatujaondoka pale, inatulazimu sasa tutumie njia hiyo ambayo nimeibuni mpya, inaweza ikaleta mafanikio makubwa kuondoa sumu katika mwili ambayo inaweza ikaleta madhara au inasababisha kipimo kile kichelewe kutoa majibu ya mtu huyu kuwa na mstari mmoja au kuwa na mistari miwili. Kwa naamini ndani ya wiki hii nitawasiliana. Bahati nzuri kijana yuko Dar es Salaam, kijana binti wa Tanga na Shinyanga. Mtu wa Shinyanga na wasiwasi naye sana kutokana na utumiaji wa dawa, kwa sababu haipiti wiki 2-3 kaagiza dawa, na maelezo anaonipa nimemwambia subiri ili nikupime mwenyewe, lakini bahati nzuri naamini kwenye ziara yangu ya kuelekea mkoani Kigoma baada ya kutoka Dodoma, nitamuomba tukutane, nimjaribu kumuuliza kwa kina na nijaribu kumpima mwenyewe ili tuweze kuona hatua ikoje. Kwa hiyo huyu atachelewa zaidi, lakini mtu wa Tanga kwa sababu kazi yake sio rafiki na anaokopa kukosa kazi, na mnajua kuacha kazi ni rahisi, ila kupata kazi ni kazi zaidi. Kwa hiyo nafikiria hilo, kati ya wiki hii nitaweza kutoa jawabu hilo, lakini nitalitoa baada ya huyu jamaa yangu au mtu ambaye tunashughulika naye atakapofika na tutapopima, tutakapoona majibu hayo, kwa sababu hawa ndio napata taarifa zao kuwa bado hatujafika katika lengo. Wengine tunapata, lakini ukimuuliza dawa anatumia tofauti kabisa. Mwingine kaenda mbele zaidi, 4A9 anaitumia saa 4 usiku, saa 4 asubuhi. Sasa unapata wakati mgumu, na tumeandika Kiswahili na tunamueleza, lakini bado mtu anatumia tofauti kabisa, unashindwa kuelewa tatizo ni nini. Na faida ya kufikiri ndio imefanya T.R.Msigwa amekuwa na watu wengi zaidi ambao wanataka kupata suluhisho kutokana na changamoto ambayo inawakuta. Kwa ushauri wangu au hamasa yangu ni kuhamasisha watu wasichoke kufikiri.